Kiongozi wa zamani wa waasi wa Sudan Kusini Riek Machar amesema amekubali kuunda serikali ya mseto na Rais Salva Kiir kufuatia mkutano uliofanyika katika ikulu hivi leo. Anasema wamekuwa na mkutano kuhusu masuala yaliyokuwa yamebaki bila kutatuliwa na sasa wamekubaliana kuunda serikali ya mseto Februari 22. Rais Kiir kwa upande wake naye pia amethibitisha kuhusu hilo. Wakati huo huo, wanajeshi wa Sudan Kusini na makundi mengine yenye silaha yamesababisha njaa kwa makusudi kwa raia wake baada ya kuzuia misaada kuingia na kukosesha makazi watu wa Sudan Kusini. Ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu imeeleza. Ripoti hiyo inasema leo Sudan Kusini raia wamesababishwa njaa kwa makusudi, wamefanyiwa ukandamizaji, kukamatwa na kuwekwa kizuizini na kunyimwa fursa ya kufikia mkondo wa sheria. Tume ya wajumbe watatu iliangalia unyanyasaji wakati wa kutiliana saini makubaliano ya amani mwezi Septemba mwaka 2018 na Desemba 2019. Pia iliangalia mashtaka makubwa ya wahusika ambao hawajachukuliwa hatua na mateso ya raia baada ya miaka 6 ya mgogoro. Ripoti hiyo inakuja siku 2 kabla ya muda wa mwisho uliowekwa kufika kwa ajili ya kuundwa serikali ya mseto. Ripoti imesema wanasiasa wanaopingana bado wana ushawishi mkubwa kwa mateso wanayopatiwa mamilioni ya raia nchini humo.